Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Langu ni Sheikh Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Natoa taarifa kwa Waislamu wa mkoa wa Singida juu ya ujio wa Mheshimiwa Dr. Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwamba atakuwa na ziara mkoa wa Singida tarehe 18 mwezi huu wa 9 kwa ajili ya jambo la uzinduzi wa mfuko wa maendeleo wa Waislamu utafanyika kitaifa mkoa wa Singida. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa, waweze kuhudhuria katika uzinduzi wa mfuko wa Mufti ambao utakaofanyika Jumatatu tarehe 19 katika eneo la stendi ya zamani. Waislamu wote na wapenda maendeleo tunawaomba waje wamuunge mkono Mheshimiwa Mufti katika uzinduzi wa lipa kwa simu. Waislamu niwaombe muhudhurie kwa wingi, lakini pia hasa hasa viongozi wote wa ngazi zote, kuanzia maimamu, wajumbe wa kamati za misikiti, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, wote ni watoe wito muhimu muhudhurie. Kwa wale ambayo watakayelipuuza hili jambo, basi hatua za kisheria, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo nawaomba Waislamu mjitokeze kumpokea kiongozi wetu. Shekhe atakuja na ndege mpaka Dodoma na tutampokelea Dodoma kuanza safari ya kuja Singida. Niwaombe Waislamu wa Manyoni, wilaya ya Manyoni, atapita hapo Shekhe Manyoni. Kwa hiyo mumlaki, mumtoke barabarani kumlaki shekhe. Lakini pia Waislamu wa wilaya ya Ikungi na wao pia niwaombe wakati shekhe anapita barabarani basi wajitokeze wamlaki. Lakini mwisho shekhe atapokelewa na Waislamu wa manispaa katika eneo la hapa Kisaki, na hatimaye atafika moja kwa moja katika msikiti wa Takwa ilipo ofisi ya Sheikh mkoa. Hapo atasaini na tunataraji hapo atapokewa na vijana wa chipukizi wa scouts, na hatimaye ataweka jiwe la msingi katika ofisi ya BAKWATA mkoa wa Singida iliyoko katika jengo la Masjid Takwa. Lakini hatimaye hapo mufti atakwenda kupumzika mahala palipoandaliwa tayari kwa kazi maalumu ya tarehe 19 kwa ajili ya uzinduzi wa mfuko wa maendeleo ya Mufti. Lengo la mfuko huu, Mufti anataka kujenga hospitali ya rufaa, lakini baada ya hospitali Mufti amekusudia kuanzisha kituo cha television cha Waislamu Tanzania. Lakini pia Mufti amekusudia kuanzisha chuo cha Kiislamu ambacho kinatarajiwa kuwepo Korogwe, na prosesi zote zimeshaanza. Na haya ninayokuambieni yote ni kwamba tayari yamekwisha tengenezewa memorandum na ramani zimetoka, michoro imeshakaa sawa. Kwa hiyo sasa wajibu wetu Waislamu tujitambue, tubadilike, tuache mazoea kama ambavyo alivyotuelekeza Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wetu wa Tanzania. Shime Waislamu mkoa wa Singida, hii ni tunu. Mkoa wa Singida umeteuliwa jambo hili kuja kuzinduliwa mkoani Singida. Itakuwa ni aibu wewe Muislamu, wewe kiongozi uliokuwepo ndani ya baraza, wanakuja masheikh wa mikoa 26 wanateremka ndani ya mkoa wa Singida, lakini pia wanateremka masheikh wa wilaya ndani ya Tanzania bara. Lakini isitoshe pia kuna viongozi mbalimbali wanakuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Basi ona haya Muislamu, ona haya wewe kiongozi, tutoke tushirikiane ili tuweze kulifanikisha jambo hili.